Inaonekana kuwa biashara ni nzuri kwenye himaya ya Jay Z. Rapa huyo nguli ameongoza orodha ya Forbes ya wana hip hop wanaoingiza mkwanja zaidi duniani na kumtoa Diddy kwenye nafasi hiyo mwaka huu 2018. Diddy alikamata nafasi ya kwanza mwaka jana. Hii ni mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 7 Diddy kutoshika nafasi hiyo ya kwanza. Jarida la Forbes limeripoti kuwa Hov mwenye umri wa miaka 48 ana utajiri wa dola milioni 900 baada ya kuingiza dola milioni 90 katika kipindi cha miezi 12. Pesa nyingi zimetokana na kupanda kwa thamani ya riba zake katika champagne ya Armand de Brignac na kilevi cha D'Ussé pamoja na umiliki wa lebo ya Roc Nation na huduma ya kusikiliza muziki mtandaoni ya Tidal. Diddy mwenye umri wa miaka 48 pia ameshuka hadi nafasi ya pili kwa kuwa na utajiri wa dola milioni 825. Yeye pia ameingiza fedha nyingi kupitia uwekezaji wake kwenye vilevi kama vya Dilion Tequila pamoja na Ciroc Vodka. Nafasi ya tatu imekamatwa na rapper na producer mkongwe Dr. Dre mwenye umri wa miaka 53 mwenye utajiri wa dola milioni 770. Eminem mwenye umri wa miaka 45 pamoja na Drake mwenye umri wa miaka 31 wamekamata nafasi ya nne, wote wakiwa na utajiri wa takriban dola milioni 100. Ni Drake ndiye mwenye umri mdogo zaidi katika orodha ya wana hip hop matajiri zaidi kwa mujibu wa orodha ya jarida la Forbes. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.